Manake unapodokeza juu ya upadre na wanaume kwa njia ya mzunguko unataka kuuliza upadre kwa wanawake vipi? Ni kweli sakramenti zote zimewekwa na Yesu Kristu, na ni kweli kwamba siku ya Alhamisi Kuu kwa namna ya pekee Yesu ameweka sakramenti ya Ekaristi na sakramenti ya daraja. Sakramenti mbili ambazo niziite ni sakramenti pacha. Bila daraja huna Ekaristi, na bila Ekaristi huna daraja. Hizi sakramenti mbili zinategemezana na zinabebana. Sasa umejikita zaidi kwenye sakramenti ya daraja na ukauliza kulikoni kwamba mapadre ni waseja na mapadre ni wanaume. Aliyeweka upadre ni Yesu Kristo. Na Yesu alipoweka upadre alikuwa amewateua wafuasi wake. Amewateua mitume 12. Wote walikuwa wanaume. Kwa hiyo walau kama ni kuwa na mahali pa kuanzia, tutambue kwamba basi ndivyo alivyotaka Yesu. Hata hivyo, nitazame upande wa pili wa swali ambalo hukuliuliza. Manake unapodokeza juu ya upadre na wanaume kwa njia ya mzunguko unataka kuuliza upadre kwa wanawake vipi? Naomba niseme kwamba wanawake wana heshima yao ndani ya kanisa. Na wanawake ili watambulike sio lazima wawe mapadre. Mwanamke mwenye ukuu na sifa kuliko wote ndani ya kanisa na kuliko wanaume wote ni Bikira Maria. Maria ni mama wa Mkombozi. Maria ni mama wa Mungu. Maria ni mwombezi wetu, mfano wetu na mtetezi wetu. Yeye pia ni mfano wa kila mwanamke mwenye imani. Na tunapotaka kutazama nafasi, hadhi na heshima ya mwanamke ndani ya kanisa, tumtazame Bikira Maria. Kwa hiyo tusiingie kwenye kishawishi cha kutaka kusema kwamba hapa kuna kupunjana. Imani sio siasa, imani sio malumbano, imani ni ufuasi. Tunamfuasa Kristo na tunaomba atujaze Roho wake Mtakatifu tumwelewe na tuweze pia kutembea katika njia zake. Na tumuombe Mama Bikira Maria atuombee, atufundishe kulipenya, kulitafakari na kuliishi neno la Mungu kwa imani hai na thabiti. Asante.